Waliopata ujauzito 2018 walikuwa kwenye 200 karibu na 30. Mnaona namna ambavyo utoro na mimba katika mkoa wetu wa Pwani bado tatizo. Hatuwezi kuwa na taifa lililoendelea kama tukiendelea na utoro wa namna hii, au na watoto wa kike kuwakatisha masomo yao kwa mtindo huu. Sasa nakubaliana kabisa na mikakati ya mkuu wa wilaya. Pambana na wazazi ama walezi ambao hawataki kuleta watoto wao shule. Hili lisiwe ni jambo la kuonea aibu au la kufanyia mzaha. Hakikisha wasaidizi wako ndani ya kata, kwa maana mtendaji wa kata, mtendaji wa kitongoji, sijui maafisa tarafa, wapambane na hawa wote ambao hawachukui hatua kwa watoto kuendelea kuwa watoro. Kama mwanafunzi ni mtoro, hakikisha kwamba mzazi ama mlezi mwiteni, muulize, anajua kwamba mtoto wake haendi shule? Anajua kwamba akiwa darasani hapa baada ya dakika 2-3 anapotelea kwenye mikorosho. Kwa hiyo wekeana naye mkataba kama ulivyosema, uwe ni mkataba kabisa kwamba kinyume chake ina maana hata mzazi hata mlezi ni lazima apate kashikashi, kwa sababu hawa ndio wanaoturudisha nyuma kabisa kimaendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo katika hili na mimi nawapeni miezi miwili ili swala la utoro Hassanali Damji likomeshwe kabisa kabisa kabisa. Hatuwezi tukaendelea kuwa na watoto waliopata division 0 68, division ya 4 72. Ina maana karibu asilimia karibu 90 ya wanafunzi Hassanali mwaka jana walikuwa division 0, sana sana wamekwenda ni division 4. Haiwezekani. Hatuwezi tukakubali kuwa na watu wa namna hiyo. Kwa hiyo bana watendaji wako wa kata, mtendaji wako wa kata na watendaji wa sijui mitaa, sijui vitongoji, ili wajue kabisa kwamba mtoto kwa nini hahudhurii masomoni. Naambia hapa kuna walimu 57. Walimu ni wa kutosha kabisa. Lakini walimu watafundisha nini kama watoto mko mtaani, mpo kwenye machaka huko? Naambiwa juzi hapa umetoa kilo za sukari, ina maana wanakunywa hata na uji. Nimeambiwa kuna mwalimu hapa, mnapata angalau hata na uji kidogo mchana. Sasa ni nini ambacho kinafanya mtoroke masomo au msije kabisa kusoma? Kwa hiyo hili kama mkuu wa mkoa limeniudhi sana. Hatuwezi tukawa na shule nzuri namna hii halafu bado inaendelea kupata division 0 watu 68, watu 68. Hapana. Hilo ni lazima tupambane nalo kwa nguvu zetu zote. Na watoto wangu, elimu ndio msingi wa maisha. Elimu ni bahari. Bila elimu ina maana usahau kabisa.